Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya kusikiliza masomo matakatifu pamoja na homilia, sasa yanafuata madhehebu ya kufunga nadhiri za milele kuu. Mheshimiwa sana Baba Abate pamoja na waandamizi wake watajongea mbele ya altare, na kishapo mtarajari wa nadhiri za milele kuu atajongea mbele na kwaya mtamsindikiza kwa wimbo, na kisha kufika mbele ya altare na kufanya taratibu zote, atapiga magoti na mara utafuata wimbo wa Roho Mtakatifu unaopatikana katika vijitabu vyetu hivyo vidogo ukurasa wa 3. Tusimame.
Na vitaumbwa. Tuombe. Ee Mungu, unawafundisha na kuangaza waamini wako kwa mwangaza wa Roho Mtakatifu. Twakuomba uielekeze kwako moyo wa mtumishi wako huyu, ili kwa nguvu ya Roho wako adumu katika imani thabiti. Nasi sote tuongozwe na Roho wako, tuishi kitakatifu, tukitenda mema daima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tuketi. Hatua inayofuata, mtarajari wa nadhiri za milele kuu ataangukiwa na Mheshimiwa sana Baba Abate. Kwa maswali hayo na majibu yake, mtarajari wa nadhiri hizi za milele kuu atadhihirisha nia yake huru na ya wazi ya kutaka kujitoa kabisa kwa Mungu kwa vifungo vya nadhiri kwa maisha yake yote. Tusikilize.
Bwana wetu Yesu Kristo aliwapenda wakosefu, akatwaa mwili akajifanya kuwa hana utukufu, akataka kuonekana mnyonge kabisa duniani, ila pasipo dhambi. Alipotupatanisha na Mungu Baba, akatufanyiza wana wa neema. Sisi tuliokuwa wana wa hasira kwa ubatizo alitujalia maondoleo ya dhambi zote. Akaigeuza hasira tuliyokuwa tumestahili kuwa huruma. Baada ya kuzaliwa upya kwa ubatizo, tumekosa mema mengi, tukamwacha, na hivyo tukawa kama tumepoteza kule kufanyizwa wana wa neema. Lakini kwa hisani ya upendo wake wa kibaba ametuonesha namna ya kunyenyekea na kutubu, na kwa njia hiyo pasiwe na mmoja wetu wa kukata tumaini juu ya upendo wake, tena upendo wake wa kibaba, kwa sababu ya kukandamizwa na mzigo wa dhambi. Maana yeye alitaka kujifanya mtu kwa ajili ya wakosefu, na ndiye anayetuombea kila siku kwa Baba. Nawe mwana mpendwa sana, umeiacha dunia na kumkimbilia Mungu, na sasa unasimama usoni pa Mungu mbele ya altare hii takatifu sana na machoni pa jamii hii ya wamonaki na watu wote wa Mungu walioko hapa. Haya basi, na useme, unataka kuikataa dunia hii na fahari zake zote?
Nataka.
Unataka kuishi kadiri ya mwenendo wa kitawa na tena kumpendelea Kristo Yesu zaidi kuliko mapendeleo kwa baba na mama na ndugu zako wa damu?
Nataka.
Unataka kufunga nadhiri ya utii kadiri ya kanuni ya Baba yetu Benedikto Mtakatifu?
Nataka.
Unataka kudumu katika shirika hili unaloliomba kwa maisha yako yote?
Nataka tena nachuchumia.
Bwana na akusaidie.
Amen.
Baada ya huyu ndugu yetu kudhihirisha nia yake huru na ya wazi ya kufunga nadhiri za milele kuu, sasa sote tuungane na kanisa la mbinguni kumwombea huruma ya Mungu na nguvu ya Mungu, ili haya atakayoyaapa leo akayatimize kwa matendo. Mheshimiwa sana Baba Abate atatuongoza kwa sala. Tutasali litania watakatifu kwa kuimba, na wakati litania watakatifu inaimbwa, mtarajali wa nadhiri atakuwa amejilaza kifudifudi na wengine tupige magoti.
Ndugu wapenzi, Bwana Mungu amemwita ndugu yetu huyu ili kumfuasa Kristo katika maisha ya kitawa. Kwa maombezi matukufu ya Maria mwenye heri sana na ya watakatifu wote, tumuombe Baba wa huruma ampe ndugu yetu huyu wingi wa neema zake na kumsaidia kuyaishi kwa matendo yale yote anayoyaahidi kwa maneno.
Wakfu kwa Mungu. Makuhani wanawekwa wakfu. Sisi watawa tunajiweka wakfu kwa kutamka vifungo vya nadhiri zetu sisi wenyewe. Hatua hii ni kadiri ya kanuni ya Mtakatifu Benedikto ambayo mfunga nadhiri atatamka nadhiri tatu, yaani uthabiti wa kudumu utawani, uongofu wa mwenendo na utii. Akisha kusoma hati hiyo ya nadhiri, ataitilia sahihi, kisha atatuonesha sisi wote tulioko hapa kama mashuhuda wa jambo hili kubwa. Na kisha Benedikto Mtakatifu ameeleza kwamba huyo anayefunga nadhiri akaiweke hati hiyo yeye mwenyewe kwa mkono wake altareni. Hilo sasa ndilo tendo la kujiunganisha na dhabihu inayotolewa altareni. Na baada ya kuiweka hati hiyo ya nadhiri zake altareni, kama alivyoagiza Baba yetu Benedikto Mtakatifu katika kanuni yake, ndugu huyu anayejitoa kwa Mungu kwa maisha yake yote ataimba wimbo wa kujikabidhi mikononi mwa Mungu. Atauimba wimbo huo mara tatu na kisha wote tutaimba Atukuzwe. Tusikilize.
Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina. Mimi Fratel Justo Joseph Mwalemba OSB kutoka parokia ya Mtakatifu Francisco wa Asizi Mwanjelwa, Jimbo Kuu la Mbeya, mbele ya Mungu na watakatifu wake ninafunga nadhiri kuu ya uthabiti wa kudumu utawani, mwenendo wa kitawa na utii, kadiri ya kanuni ya Baba yetu Benedikto Mtakatifu na katiba ya shirika la Mtakatifu Otilia katika abasia ya Roho Mtakatifu Mvimwa. Hati hii nimeiandika kwa mkono wangu mimi mwenyewe, na kwa njia hiyo ninathibitisha nadhiri zangu mbele ya Mheshimiwa sana Baba Abate Pambo Martin Mkolwe OSB na mbele ya wamonaki wenzangu wa abasia hii. Mvimwa tarehe 21 Machi mwaka 2022. Frateli Justo Mwalemba OSB.
Kama ulivyoahidi, nami nitaishi. Wala usiniaibishe katika matumaini yangu. Unipokee Bwana kama ulivyoahidi, nami nitaishi. Wala usiniaibishe katika matumaini yangu. Unipokee Bwana kama ulivyoahidi, nami nitaishi. Wala usiniaibishe katika matumaini yangu.
Kifudifudi mbele ya altare. Maombezi maalum hufanyika. Kengele za mazishi hupigwa pindi abate anaongoza sala kwa ajili yake. Kadiri ya desturi ya tangu zamani, mnadhiri kujilaza kifudifudi, kengele ya mazishi pamoja na maombezi yanayotumika ni ishara ya kuifia dunia na mambo yake yote, ili apate kumfufukia Kristo aliye uzima wa kweli. Tupige magoti.
Bwana utuhurumie. Utuhurumie. Bwana utuhurumie. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi. Bwana, usikilize sala yangu. Bwana awe nanyi. Tuombe. Ee Mungu, umeumba vyote kwa njia ya mwana wako aliye wa milele pamoja nawe, na kwa fumbo la kujifanya kwake mtu umependa kutengeneza upya dunia iliyochakaa kwa dhambi. Basi tunakuomba e Bwana kifudi, kwa neema ya huyo Bwana wetu, upende kumwangalia kwa upole mtumishi wako huyu anayeshuhudia ya kuwa anayakataa malimwengu. Kwa neema hiyo afanyizwe upya rohoni na akilini mwake, amvulie mbali mtu wa zamani pamoja na matendo yake yote, astahili kumvaa mtu mpya aliyeumbwa kadiri yako Mungu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amka wewe ulalaye, fufuka kutoka kwa wafu, Inayofuata, Mheshimiwa sana Baba Abate atalibariki vazi rasmi la mmonaki wa nadhiri za milele kuu. Sote tusimame.
Msaada wetu katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Ee Bwana Yesu Kristo, ulikubali kuvaa mwili wetu unaokufa. Tunakuomba sana utujalie wingi usiopimika wa ukarimu wako. Upende kulibariki na kulitakatifuza vazi hili waliolihukumu akina baba watakatifu, kwamba wanaoacha dunia walivae kuwa alama ya wema na unyenyekevu. Naye mtumishi wako huyu atakayelivaa vazi hili astahili kukuvaa wewe mwenyewe, unayeishi na kutawala milele na milele.
Hatua inayofuata, Mheshimiwa sana Baba Abate atamvisha vazi rasmi liitwalo kukula au joho. Ni vazi la kiliturujia ambayo pia mwishoni mwa maisha ya hapa duniani vazi hilo hutumika kama sanda ya kuzikiwa mtawa. Tuketi.
Ndugu, pokea kanzu ya baba yetu Benedikto mwenye heri sana. Nawe ukiwa umeivaa kwa uthabiti uliouahidi, Kwa uongofu wa mwenendo na utii, na uunganike na Mungu na malaika watakatifu, pia na watakatifu wote wenye kanzu hii katika ushirika wa milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Baada ya kuvikwa vazi hilo maalum, sasa yanafuata maombezi maalum kwa mnadhiri mpya. Mnadhiri atakuwa magotini huku akiwa amefunika kichwa chake. Wengine wote tusimame.
Tuombe. E Mungu mtawala na mpole sana, tunakuomba upendo wako wa kibaba juu ya mtumishi wako huyu. Umependa kumbandua na malimwengu, ukamvutia kwenye idadi ya watakatifu wako. Tunakuomba kwa neema yako umweke katika ushirika wa jumuiya ya kitawa, na itunze ifavyo imani ya mwenendo wake wa kitawa. Akutumainie wewe tu, asipende chochote zaidi ya mapendo ya Kristo. Aimarishwe kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na kudumu katika bidii njema. Sala zake ziwe utumishi bora katika kanisa. Avumiliane na wenzake na kupendana kidugu. Apende kukesha kwa matumaini ya kupata uzima wa milele. Awe mwenye hekima na unyenyekevu. Awe maarufu kwa utii. Awe hatikisiki kwa makemeo na maonyo. Awe mwenye huruma na mchaji sana. Awe imara wakati wa vishawishi. Awe mvumilivu na mtulivu wakati wa madhalimu. Awe imara wakati wa magumu. Awe anasali mara nyingi. Daima akumbuke kwamba matendo yake yanatazamwa na yatahukumiwa nawe, e Mungu. Tena tunakusihi, e Bwana, wewe ambaye kwa wema wako unatujalia sisi hata zaidi ya yale tuombayo, uwe radhi kupokea majitoleo na sala za ndugu yetu huyu. Umkinge na kumwongoza katika njia yake ya kuja kwako, na umwezeshe kukushukuru daima kwa ajili ya tunza yako ya kibaba. Bwana awe nanyi. Mungu Baba yetu, chemchemi ya utakatifu, nyakati zote unawaita watu waume kwa wake ili wakutumikie. Wakati ulipotimia ulimchagua Maria Bikira kuwa mama wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliye kilele cha utakatifu wote. Kwa kutupenda sisi alitwaa hali ya mtumishi na kuenenda katika njia ya utii hata mauti. Kwa mapendo yasiyopimika aliukomboa ulimwengu kwa mateso na kifo chake msalabani. Nawe umelitakasa kanisa kwa kulipatia mapaji ya Roho Mtakatifu. Kwa njia ya Roho huyo umeita jeshi la watumishi kumfuasa mwanao, kuacha yote na kuunda familia moja kwa kifungo cha mapendano ya kidugu. Umtazame kwa wema ndugu yetu huyu uliyependa kumwita, umtajirishe kwa roho ya utakatifu, kusudi akidumishwa kwa neema yako aweze kutimia kiaminifu lengo alilokuahidi leo. Aweze kushiriki pia katika ujenzi wa kanisa na kuwa shuhuda wa uzima wa milele kwa wokovu wa ulimwengu. E Mungu mtakatifu, umuongoze na kumtunza ndugu yetu huyu katika njia yake, na akiisha piga mbio na kukijongea kiti cha hukumu cha mwanao, wewe mwenyewe uwe tuzo na utimilifu wa tunu yake, na mwisho huko mbinguni astahili kukusifu wewe milele katika ushirika wa watakatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tusimame hivyo hivyo. Kazi ya kwanza na ya muhimu kuliko zote ya mmonaki ni kusali. Anasali kwa ajili ya kujitakatifuza yeye mwenyewe, anasali pamoja na kanisa kwa ajili ya kanisa. Anasali pia kwa ajili ya kuyatakatifuza malimwengu. Sasa mnadhiri huyu anakabidhiwa ofisio, ndicho kitabu cha sala za kimonaki ambacho kila siku atakitumia kumtukuza Mungu. Na sasa atajongea mbele ya Mheshimiwa sana Baba Abate na kupiga magoti.
Pokea kazi takatifu ya Mungu. Kutoka sasa na kuendelea, unawajibika kuimba sifa za Mungu kwa niaba ya kanisa, kwa utakatifu wako wewe mwenyewe na kwa wokovu wa ulimwengu. Amini unachokitamka na timiza kwa matendo yale unayoyaamini.
Tendo linalofuata ni tendo la kisheria. Mmonaki huyu anakaribishwa rasmi katika urika wa wanadhiri za milele kuu wa Abasia ya Mvimwa. Mmonaki huyu atasimama mbele ya Mheshimiwa sana Baba Abate, naye Abate akiwa amesimama atatamka maneno ya ukaribisho huo, na sisi sote tutakuwa tumesimama hivyo. Wanadhiri za milele kuu wa Abasia ya Mvimwa, jongeeni hapa mbele ya altare, mtengeneze nusu duara kumzunguka mnadhiri za milele kuu mpya.
Sisi sote ni ndugu katika Kristo kwa neema ya ubatizo. Sisi sote tunaye Baba mmoja wa mbinguni kama tunazishika amri zake. Na hivyo pasipo shaka tunaunganika kabisa muda tunaposhirikiana sala na fadhili. Twasoma kuwa ndivyo walivyofanya akina baba watakatifu mwanzoni mwa kanisa, wakawa moyo mmoja na roho moja. Wengi wao waliwaka rohoni upendano wa Kristo, wakauza mali, riziki na vitu vyao, wakaikusanya pamoja thamani yake, wakawa wanawaletea mitume kwa furaha. Mitume walipokea, wakawa wanawagawia wote kwa kadiri walivyohitaji. Hivi hao nao licha ya kuchochewa na Mungu, wameonywa kwa mfano wa hao. Na ndugu yetu huyu sasa naye amechochewa na Mungu, anatamani kuingia ushirika nasi. Basi ndugu, tunakushirikisha umoja wa kuishi nasi kwa kadiri tuwezavyo na kukirimu. Hivyo sote tuweze kupokea pamoja na wateule tuzo zilizoahidiwa na yeye aliye Bwana wetu Yesu Kristo, anayeishi na kutawala pamoja na Mungu Baba na Roho Mtakatifu milele na milele.
Mnadhiri mpya kwanza kabisa atainamiana pamoja na wanadhiri wote wa nadhiri za milele kuu, ikiwa ni ishara ya kukaribishwa katika jumuiya kama ndugu. Tuketi.
Asanteni wanadhiri za milele kuu wa Abasia ya Mvimwa, turudi tukachukue nafasi zetu. Kazi ya abate ni kuongoza jumuiya ya kimonaki na pia kumwombea kila mtawa. Tendo linalofuata, mmonaki huyu atajongea mbele ya Mheshimiwa sana Baba Abate, atapiga magoti na kuomba maombezi yake.
Uniombee Baba mheshimiwa sana.
Usitawi ndugu.
Hatua inayofuata sasa ni huyu mnadhiri kupewa msalaba wa umisionari. Kupewa msalaba wa umisionari ni ishara ya kwamba misionari ni mbeba Kristo, na hivyo yuko tayari kwa vifungo vya nadhiri kutumwa popote kwenda kumtangaza Kristo aliyeukomboa ulimwengu kwa njia ya msalaba. Misionari anakumbushwa kupatanisha maisha yake na utumishi wake na fumbo la msalaba wa Kristo, ili naye kwa utumishi ndani ya kanisa na kwa watu wote walioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu achangie katika kazi ya ukombozi wa mwanadamu kiroho na kimwili. Mnadhiri akiwa mbele ya Mheshimiwa sana Baba Abate atahojiwa na kisha atapewa msalaba huo kwa maneno maalum. Tusikilize.
Naomba niseme maneno machache. Hii sehemu ya ibada hapa sio katika mfululizo wa madhehebu ya nadhiri. Huyu ndugu yetu anakwenda umisionarini huko Ulaya, ambako shirika limemuomba akasaidie kazi huko, akamsaidia Abate Rais katika shughuli zake. Na hivyo ni safari ya kimisionari, na kadiri ya desturi zetu, wote wanaotumwa umisionarini wanapewa msalaba wa Kristo. Wazee wetu walipotumwa hapa mwaka 1979 walipewa msalaba wa kimisionari, tunao mpaka leo. Na wote mnaowaona wanaoitwa wamisionari kutoka nchi za huko na huko waliofika katika ardhi yetu walipewa msalaba. Na ndio maana kwa desturi hiyo hiyo popote wanapofika wamisionari wanasimika msalaba unaoonekana. Hapa Mvimwa mtaona kuna msalaba kule juu unaoonekana. Ni bendera ya Kristo mshindi. Ni bendera ya Kristo ambayo wamisionari wanajifunga kwa msalaba, wanakwenda kuutangaza msalaba, kuutangaza wokovu ulioletwa na Kristo kwa njia ya msalaba. Hivi na ndugu yetu huyu, kwa wakati huu mambo yanabadilika. Sasa hivi wamisionari wanatakiwa watoke kwetu wanakwenda Ulaya. Karne hizo walitoka huko wakaja kwetu. Na sisi tunayo baraka, Frate Yusto ni wa kwanza kutumwa umisionarini sasa. Ameombwa na shirika rasmi kwa kazi maalumu, na hivi sisi kama jumuiya tunamtuma. Kwa hiyo naye tunampatia msalaba. Tunampatia msalaba. Hii ndiyo alama ya Kristo mshindi, ambapo wokovu umetundikwa, na wewe kama mtawa unashiriki kazi ya ukombozi wa Kristo. Unakwenda kumtangaza Kristo aliyesulibiwa, akafa msalabani, na kwa njia hiyo akaukomboa ulimwengu. Na msalaba huu hauna sura, hauna mwili wa Kristo hapa. Huo mwili wa Kristo sasa ndio wewe. Na ndio mafundisho ya Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, wakati anauzindua ule msalaba wa vijana, hauna kitu hapa. Anasema vijana, nyinyi ndio muwe Kristo. Na huu msalaba ndio sisi tunakupatia wewe kwa mujibu wa utumishi wetu, nawe ukawe Kristo, ukachanue huko uendako, ukapeleke chachu ya ukombozi huko uendako. Na sasa tufuate ibada hii. Ndugu, kwa kumfuasa Kristo Bwana Aliye misionari wa kwanza aliyetumwa na Baba ulimwenguni. Nawe mwana mpendwa, unatumwa ulimwenguni sawasawa na neno la Kristo atuambiapo, enendeni duniani kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Na tena akatuagiza kutumikiana kwa upendo. Na sasa ninakuuliza, upo tayari kumfuasa Kristo na kuwa mjumbe wa upendo wake?
Nipo tayari.
Upo tayari kuvumilia magumu ya kuwa mgeni katika mazingira unakotumwa kama misionari?
Nipo tayari.
Upo tayari kuwatumikia watu wa tamaduni na mataifa mbalimbali ukiwaelekeza na kuwaonjesha upendo wa Kristo?
Nipo tayari.
Wamonaki, tusimame. Kwa ishara ya msalaba utuokoe na adui zetu, e Mungu wetu. Kwa ishara ya msalaba utuokoe na adui zetu, e Mungu wetu. Kwa ishara ya msalaba utuokoe na adui zetu, e Mungu wetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa ishara ya msalaba utuokoe na adui zetu, e Mungu wetu. Pokea msalaba wa Kristo Mwokozi, nawe ukimwiga na kumfuasa yeye aliyekuja si kutumikiwa, bali kutumikia na kutoa nafsi yake kuwa fidia ya wengi. Nawe ukatumikie kwa upendo na sadaka, ili Mungu atukuzwe na wanadamu waokolewe. Amani kwako.
Na iwe rohoni mwako.
Haya, mkaweke juu ya hati.
Na huo ndio mwisho wa madhehebu yetu. Sasa Mheshimiwa sana Baba Abate pamoja na waandamizi wake watarudi mbele ya altare kule mbele kwa ajili ya kuendelea na misa yetu kama kawaida. Ni wakati wa matoleo.